Kucheza mchezo wa 31 wa VPL, timu zote mbili zikiingia uwanjani. Tuone mambo yatakuwaje leo. Upande wa Tanzania Prisons, Ismail Mpesa ameanza leo, Samson Mbangula upande wa Tanzania Prisons. Na hiki ni kikosi cha Kagera Sugar ambacho kinakwenda kuanza leo. Langoni ni Ramadhani Chalamanda, kati viungo katikati pale ni Ali Nasoro pamoja na Jackson Harold, na mbele kule yuko Mbaraka Abeid sambamba na Hassan Mwaterema. Mwamuzi wakati ni Florentina Zabron akisaidiwa na Makame Mdogo sambamba na Franki Chavala. Kati fourth official ni Amada. Hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons ambao wanakwenda kuanza leo. Kwenye lango yuko Jeremia Kisubi kama kawaida, Jumanne Elfadhili katikati pale akiwa na Ezekia Mwashilindi, wakati mbele Samson Mbangula ameanza sambamba na Jeremia Juma, na bench angalia micronometer yake akiruhusu mchezo huu kuanza, na tayari umekwisha anza. Karibu sana katika dimba la Kaitaba, Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons. Naileta juu kuna Nasoro Kapama, nafasi hapa kwa Kagera, lakini anakaa vizuri Prisons. Weka pembeni kule kwa Maita Gereza. Hii hapa kwenye boksi, cheza eda vizuri, nafika mikononi mwa Jeremia Kisubi, cheza kichwa kile Mbangula. Haya, pasi hapa, nyosha shuti kali mikononi moja kwa moja Ramadhani Chalamanda. Chona zisha mpira huu Ali Nasoro. Haya, mpira unarudi kwenye umiliki wa Tanzania Prisons. Mbangula anaitanguliza nafasi kwa Prisons, naweka kule Jeremia Juma. Sasa nafasi hii hapa alikuwa amefanikisha kila kitu, vipimo tu havijakaa sawa. Mwaita Gereza, Ali Nasoro anaipambanisha katikati huku, ananyosha shuti kali lile, inakuwa ni goal kick. Nyoshwa mguu wa kushoto ule, weka juu hapa, weka pembeni kule kwa Yusuph Mhilu, aileta kwenye box, Mhilu anatoa nje. Tanzania Prisons inakuwa ni kona kama kawaida. David Chazi Luhende kifadha fadha anakwenda juu kule, anaanza haraka haraka huku. Haya, David Chazi Luhende toa nje mpira ule, mwamuzi anasema warusha. Prisons. Haya, mmiliki uko kwa Kagera Sugar, yuko chini kama usirias mkubwa sana kwa Kagera Sugar. Luhende ni goal kick. Zimetanda nyavu kule za kuzuia mipira isiende mbali, lakini mahesabu yakakataa. Nyosha Ali Nasoro, kaa vizuri Jeremia Kisubi. Mhilu tafanya nini? Yusuf anaipambanisha katikati huku, lakini inaondoshwa na Tic Tac. Bado imo kwenye box ya Tanzania Prisons. Hata hivyo nafasi wanaipanga hii, Jackson Harold, Jeremia ni bounce kwake, bado ipo kwenye 18 za Tanzania Prisons. Ipambanisha kwenye box kucheza heda ile, inakuwa ni goal kick. Nzuri, ilijazwa ikona kwa uzuri kabisa na Mwaita Gereza Mwijage. Wakati huo Jackson Harold ameitwa hapa na Fans Baraza kuongezewa vitu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malengo yanatimia. Haya, Mwijage tengewa tena, chekecha chekecha, gonga kisigino kwa David Chazi Luhende. Jackson Harold, hii hapa Yusuph Mhilu anaondosha Tanzania Prisons. Ali Nasoro ameinasa katikati mwa uwanja huku upo kushoto sasa, anamwachia David Chazi Luhende, amepita Luhende anamimina maji kucheza nao, cheza. Haya, wanagongeana wao kwa wao pale. Michael Ismail Mpesa weka juu hapa. Haya, Jumanne Fadhili ni mkaza, finya mtu vizuri. Hii hapa Michael Ismail weka hapa kwa Shilindi, lakini mambo yamekuwa ni magumu. Tuone, nyosha shuti hili, lakini inakuwa ni goal kick. Sabu kwa Yusuph Mhilu, Ali Nasoro sasa. Ali Nasoro ka vizuri, Jeremia Kisubi Alidribble mara kadhaa akafika nafasi ambayo alihisi angeweza kupiga, akachezea red card. Kocha wa Tanzania Prisons Salum Mayanga upande wakati huu naye. Haya, mpira uko kwenye control ya Prisons, anaingia kwenye box ya Kagera Sugar, mipango ikiendelea, lakini Ali Nasoro anaondoa. Hapa. Haya, Baraka amezunguka tena, mwamuzi anasema endeleeni na mchezo. Hiyo umelala wewe, ukufanyiwa foul. Nasoro Kapama ameletwa chini huku kwa David Chazi Luhende, jaza huku inakuwa ni kona. Amebadilishana Baraka Abeid, lakini Mashaka Salum Kimenya kwenda kutingata, leka mbele huku, imepita hiyo. Haya, unatafanya nini Hassan Mwaterema? Jaza kwenye box, Yusuph Mhilu imekuwa ni goal. Hapa kwenye box, cheza huku vizuri. Kasimu Mdoe amemtengea mtu, bado kwenye box, watafanya nini? Prisons bado anamsaka mtu, hata hivyo kirahisi kabisa, mpira uko kwenye Kimenya, imenaswa na Eriki. Haya, Ali Nasoro amepita, Ali Nasoro ameiweka pembeni kule, Mwaterema ika kwenye ball! Yusuph Mhilu anawaleta kwenye kilele cha furaha Kagera Sugar. Tu tazama hii ilipambanisha huku, hakujipata muda kulemba lemba. Yusuph Mhilu moja kwa moja akaiweka kukamba. Tazama hii. Wakati huu sasa Jeremia Kisubi akawa hana kitu cha ziada kuonesha kwenye mpira huu, kamwambia kijana funga tu. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika za mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Wanamaliza 45 za kwanza, na tayari amekwisha ruhusu kwa mara nyingine tena. Karibu sana Kaitaba, ni Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons, na yuko chini pale Kisubi Jeremia kishika kichwa chake akiashiria kwamba amepata shida, na anaonesha eneo la uwanja kwamba amejigonga ama kuna kitu amelalia pale ama nini kimetokea. Mambo haya, yuko chini Jeremia Kisubi. Mwamuzi anakwenda kupatana na fourth official, kisha yuko chini Jeremia Kisubi, jiwe lile ameshika. Oh, pengine kuna shabiki walirusha ama ilikuwaje? Mashaka Salum Kimenya anajaribu kuzungumza bila shaka na bench kule, kizungumza na kati ya aidha ni maofisa wanaohusika na mchezo ama ni mashabiki tu, jaribu kuweka sawa jambo, kwenda kusikiliza. Selemani Mangoma amejaza mpira huku kwenye box, lakini kaa vizuri vijana wa Kagera Sugar, na yuko chini Ramadhani Chalamanda akiomba msaada, akiinua mkono juu kuashiria kwamba anahitaji huduma ya uangalizi, ameumia. Prisons wameshinda mara moja, alikadhalika Kagera Sugar mara moja, na wote wamepata ushindi ugenini, lakini Prisons alishinda goli 2-0, wakati yeye Kagera ushindi wake ulikuwa ni wa 1-0. Na sare zote ambazo zimewahi kupatikana, sare tatu. Imenaswa hii hapa. Eriki Mwijage amemchukua mtu, amezuiwa njiani, mwamuzi anasema ni foul, anajisachi kutoa kadi, amepewa kadi Nurdin Chona. Hapa mabadiliko yanakwenda kufanyika.
Simu Mdoe anakwenda nje na nafasi yake ikichukuliwa na Adili Twamile. Gereza ametangulizwa juu huku. Haya, Hasani Mwaterema kwenye boksi, cheza nzuri, lakini amesave Jeremia Kisubi, amekataa. Na Rod ameiweka chini huku, imefika Baraka Beide anakunja pale pale lipo Kisubi na ipunch, naipambanisha ile David Chazi Luende na pita kula, lakini inaondoshwa. Wanaondoka Michael Ismail Mpesa anaichapa kofi kuijaza juu kule. Haya, Adili Bua tafanya nini? Adili Bua inanyoshwa ndani kwenye boksi huku, lakini Ramadhani Chalamanda, Eriki Mwijage mekaa mikononi mwa Jeremia Kisubi. Jackson Arod ataikuta, Kimenya anaijaza huku, kwa ni goal kick. Kwa ni mpira ambao ukiutazama ni kama unaelekea tu, ametambazwa. Tuone mambo yatakuwaje. Nafasi kwa Tanzania Prisons, anainua mpira juu na kuwa ni goal kick. Alidribble vizuri, alikuwa ameshaleta hatari. Wakati huo Shabani Kazumba elewi vipi mtu anacheza cheza kwenye box, anaileta vipas. Haya, Ali Nasoro imebroke, imekoswa koswa mtu. Haya, Nasoro Kapama yapa ameshaingia, lakini inakuwa ni goal ambao amenyang'anya mpira Tanzania Prisons, jaza kwenye box huku. Haya, lakini Riki Kiaruzi amekuwa jahazi. Ali Nasoro sasa inakuwa ni faida salia, huku amini mashabiki wakiwa na utulivu mkubwa, hakuna shangwe tena sasa, ama ni mashabiki wa Tanzania Prisons ama wa Kagera Sugar wenyeji, ila wameshangilia mpaka wamechoka. Itakuwaje? Panaonekana yule mwamba juu kule na jezi, bado mpira unaambaambaa. Mwaita Gereza anacheza heda nzuri, lakini amewasetia wana. Haya, kwenye box Tanzania Prisons, Marco Mukilu chonga mpira ule, lakini anaukamata Chalamanda, naambia ondoka, ondoka, ondoka. Tuone free kick hiyo. Haya, jazwa kwenye box huku, oh, Chalamanda amemgonga mikono na inaondoshwa kwenye eneo lao. Mashaka Salum Kimenya amepambanishwa eda huku, Marco Muhilu yupo, imesetiwa kwa Jumanne ni Mkaza, ameichop kuinua, hakuna kutokea, wote walikuwa kwenye eneo la kuotea. Imekuwa Sadat Manguo anaingia kuchukua nafasi Eric Mwijage, kwenda nje ni Ali Nasoro. Yusuf Ali Nasoro kwenda nje. Mpira huu mzuri. Dakika 90 zimemalizika za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ndani ya dimba la Kaitaba, ikiwa ni Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons. Alama tatu muhimu zinabaki nyumbani. Kagera yetu, sukari yetu, ndo kauli mbiu yao. Scoreboard ikisoma goli 1 kwa Kagera Sugar, 0 kwa Tanzania Prisons. Kutoka hapa Kaitaba, Bukoba, mimi Mwakalobo, mpaka wakati mwingine.